Kwa mujibu wa sheria, operesheni miaka 60 ya Muungano hapa katika kikosi cha 824 Kanembwa JKT kilichopo mkoani Kigoma. Na mgeni rasmi katika sherehe hii ni Mheshimiwa Kanali Agrey Magwaza mstaafu, mkuu wa wilaya ya Kibondo.
Vijana mnaohitimu leo pamoja na hadhira hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu katika mazingira yetu. Aidha, baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Natumia fursa hii kuwataka kutumia vyema mitandao hiyo ya kijamii. Muitumie kwa kujipatia elimu ya mambo mema ambayo yatawasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, iwapo mtaitumia kinyume, basi sheria zipo katika kudhibiti hali hiyo. Hivyo nawaasa kuwa makini sana wakati wa matumizi ya mitandao ya kijamii.
Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana. Naelewa kuwa vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia, mienendo, elimu, dini na makabila tofauti.
Vijana, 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 vijana tayari kuitumikia taifa, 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 kuitumikia taifa, taifa Tanzania.
Vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo kwa vijana wetu yalianza rasmi tarehe 19 Juni 24 na yamefanyika kwa muda wa majuma 12 mfululizo. Vijana wamejifunza masomo ya darasani na uwanja wa medani. Pia wamejifunza kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa ni kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Leo wanatarajia kuhitimu mafunzo yao ya miezi mitatu, yaani majuma 12, wakiwa wamejifunza mambo yafuatayo: kwata mbalimbali, utimamu wa mwili, huduma za afya, usalama na utambuzi, mbinu za medani, uraia, ujasiriamali, kilimo na ufugaji, silaha ndogo ndogo pamoja na mbinu za kukabiliana na majanga.
Mtazamaji wa JKT Media, na haya ndiyo yaliyojiri hapa 824 Kanembwa JKT wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Na mgeni rasmi Mheshimiwa Agrey Magwaza amewataka wahitimu hawa waende kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Nikiripoti kutoka hapa Kanembwa JKT, mimi ni Private Jeni Amani, JKT Media.